Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, bado tuko kwenye Pamba Media Day na sasa tumemfikia meneja wa kikosi cha Pamba Jiji kuzungumza naye kuhusiana na maendeleo ya timu. Huyu ndiye anayejua, huyu ndio kiongozi wa wachezaji na matukio ya wachezaji kambini na wakati wa kujiandaa pia na mechi. Meneja, habari za wakati?
Salama sana. Ndio.
Bana, hongera sana bana, umepata ushindi mechi iliyopita eh?
Nashukuru sana, nashukuru sana. Naam.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupata ule ushindi pale Tanzanite kwa raha, mkiwa wa kwanza kuwafunga wale jamaa pale msimu huu?
Kwanza haikuwa rahisi kama ulivyosema, ilikuwa ngumu kiasi gani? Haikuwa rahisi kwa sababu kwa lao wana matokeo mazuri wakiwa nyumbani. Hawajawahi kupoteza mchezo wote.
Okay.
Wamepata sare michezo kadhaa. Tumekuwa timu ya kwanza kabisa kuwafunga kwa wale Fountain Gate kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri kwetu na ilikuwa na ituletea furaha kubwa na naamini imetengeneza motivation kubwa kwa wachezaji.
Hebu turejee nyuma kidogo kabla mchezo kuanza. Vitu gani uliviona kama meneja ukahisi ni siku yetu? Yaani wakati unaangalia kabla mechi ijaanza, vitu gani uliviona ukahisi leo tunaweza tukapata ushindi?
Cha kwanza namna ambavyo timu ilikuwa imetrain kwa siku kadhaa. Baada ya mechi yetu kuahirishwa kutoka tarehe 2 hadi tarehe 5, tumekaa Morogoro siku 3 pale tumefanya mazoezi.
Okay.
Kwa hiyo niliona namna ambavyo kwanza timu ilikuwa motivated kwenye mazoezi, lakini namna ambavyo wachezaji wenyewe walikuwa na hali kubwa sana kufanya vizuri kwenye mechi hiyo. Lakini cha pili ambacho kilikuwa kinanipa matumaini ya kufanya vizuri ni confidence ambao wanayo Fountain Gate kwenye uwanja wao.
Okay.
Unajua wamekuwa wamefanya vizuri sana mechi nyingi pale kwao.
Sure.
Kwa ile confidence niliamini kwa sababu wanaamini watafanya vizuri. Sisi tunatumia nafasi ile ile kwa sababu wanaamini watafanya vizuri, na sisi tunataka tufanye vizuri na training yetu tufanye vizuri. Ya, hiyo ndio kwa mambo mawili ambayo mimi nilikuwa nanipa nafasi, morali ya wachezaji waliokuwa nayo, lakini pia confidence ya wachezaji wa Fountain Gate kwenye uwanja wao. Maana waliamini kabisa kwamba mechi hii tutafanya vizuri kwa sababu tuna historia kufanya vizuri kwenye uwanja wetu. Kwa labda alibweteka. Kwa hiyo sisi tukamwambia bwana, sababu wale wanaamini watafanya vizuri, sisi twende na confidence. Twende na morali kubwa tufanye vizuri kwenye uwanja wao. Kwa hiyo
Hali ilikuwaje kabla ya ushindi wa pale Tanzanite kwa raha? Kama meneja, hizi mechi 10 kabla ulikuwa unapitia wakati gani? Na hiyo hali imebadilika kiasi gani mara baada ya ushindi wa mechi ile?
kiukweli haikuwa hali nzuri. Kama unajua tumecheza michezo 10, michezo hiyo 10 tumepoteza 5, tumeshinda 5. Na kama meneja, lakini kama sehemu ya uongozi wa Pamba Jiji haikuwa hali nzuri sana kwetu, lakini tuliamini kwenye kikosi chetu. Sisi tuna timu nzuri. Na sometimes tunasema mpira huu football sometimes inaendana na bahati.
Okay.
Michezo hiyo 10 hatukuwa na bahati ya kufanya vizuri, ingawa tulikuwa tunacheza vizuri. Kwa hiyo tunaamini tumepata ushindi, umetengeneza motisha kubwa. Inawezekana kama ndio mwanzo mzuri sasa kwa mechi zingine kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Kama meneja, mipango ikoje kwenye mechi zinazokuja? Mechi ya Simba imetolewa kwenye ratiba. Kuna mechi ya Ken Gold na mechi nyingine. Mipango yenu ikoje? Na mashabiki watumaini nini kwenye mipango yenu?
Mpango wa kwanza ni kuendelea na mazoezi. Sisi hatuna mapumziko. Kama unavyojua timu yetu technical bench wengi ni wapya. Baada ya kuachana na kocha Goran, tumeleta technical bench jipya ambao kimsingi hawajapata muda wa kufanya training ya muda mrefu na wachezaji. Kwa kipindi hiki cha wiki 2 ni kipindi ambacho mwalimu atafanya training ya kutosha, atatengeneza wachezaji kuwa na fiziki anayotaka yeye. Kwa hiyo maandalizi yatakuwa makubwa kwa ajili ya michezo inayofuata. Lakini pia tuendelee kuomba washabiki, wapenzi wa Pamba kwamba tumeanza, tunaamini walikuwa wanatamani sana tupate matokeo na tumeyapata, tumeona ambavyo wameyapokea. Kwa waendelee kuwa na support kwenye timu na sisi tunaamini kwa namna ambavyo mwalimu ameanza kazi zake tutafanya vizuri zaidi.
Hivi meneja, malengo ya Pamba msimu ni yapi?
Ya, tangu awali tumekuwa tukisema sisi malengo yetu kwa msimu huu ni kuhakikisha tunabaki ligi kuu. Na bado tunaendelea kuwa na mawazo hayo. Tunaamini pamoja na kufanya vibaya mechi zilizopita, lakini bado tuna nafasi ya kubaki ligi kuu, na ndio huo, na ndio hao, ndio malengo yetu kwa kiasi kikubwa.
Meneja, unajua tabia za wachezaji wote wa Pamba Jiji, bila shaka unajua kabisa.
Ndio.
Mchezaji gani anakufurahisha sana na tabia yake?
Kwenye timu hii wengi wananifurahisha, lakini wa kwanza kabisa ananifurahisha anaitwa James Mwashinga.
James.
Ananifurahisha sana.
Kwa nini ana nidhamu sana kuliko wengine?
Kwanza ana nidhamu, alafu anapambana sana kwa ajili ya timu. Wote wanapambana, lakini yeye anaonesha zaidi. Yeah. Mwashinga yuko vizuri. Nampenda sana namna ambavyo anaipigania nembo ya Pamba, lakini pia nidhamu yake ni ya hali ya juu sana. Lakini mchezaji wa pili anayenifurahisha yupo mtu anaitwa Abraham Ibrahimu Abraham, Beki ya kushoto.
Beki ya kushoto.
Ni watu ambao mimi wananifurahisha wengi, lakini hawa wawili ni top ya wachezaji wote. Yeah.
Anayekusumbua sumbua kama meneja?
Hapana, hamna anayesumbua kwa sababu tunao vijana wadogo wadogo tunajitahidi kuwa handle vizuri. Wapo vijana kulingana na rika yao na umri wao wanatamani kuwa na mambo mengi. Sisi kama viongozi nafasi ya kuendelea kuwatengeneza ili watimize malengo yao ya baadaye. Kwa hiyo hatuna anayotusumbua. Yapo machangamoto madogo madogo kwa vijana wadogo wadogo, tunaendelea kupambana nao na mwisho wanakaa vizuri. Yeah.
Bwana Shaban Kado ni mchezaji mzoefu mkubwa kwenye soka letu, anakusaidia kwa kiasi gani kwenye nafasi ya umeneja? Yaani yeye kwa namna ambavyo anawatreat wengine anakusaidia kiasi gani?
Shaban Kado ni kiongozi. Yaani achilia mbali alivyokuwa mchezaji, lakini Shaban Kado ni kiongozi. Kwanza ni mchezaji ambaye amecheza kwa mafanikio makubwa timu kubwa za Tanzania, amecheza Yanga, amecheza national team. Kwa hiyo amekutana na wachezaji tofauti tofauti. Kwa hiyo pamoja na kwamba alikuwa mchezaji kabla hajapeleka kwenye technical bench kama kocha magolikipa, anatusaidia pia kuwa handle hawa vijana, kwa sababu namna anavyoishi Shaban Kado ni tofauti na wachezaji wengine wote ambao tunawaona kwenye timu kubwa na wamecheza kwa mafanikio makubwa. Unajua kwa namna ambavyo Kado alivyo na alivyocheza, tutegemea ndio wanasumbua sana. Lakini Kado hayuko hivyo. Yaani Kado ni kiongozi. Kwetu sisi kama meneja na viongozi wengine, kuna namna ambavyo unajua elimu haina mwisho. Kuna namna ambavyo tunakaa naye, anatupa ushauri na yeye kwamba bana kuna hiki na hiki. Lakini pia kwa wachezaji, kwa Kado ni mtu muhimu sana kwenye nafasi zote mbili, kwa uongozi lakini pia kwa wachezaji.
Bana, asante sana meneja.
Haya, asante kaka.
Naam, huyo ni meneja wa kikosi cha Pamba Jiji, tumezungumza naye pia. Vile tunahodha mstaarabu Jacob Mlai, endelea kuwa na sisi. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.